Yes, karibu ndani ya Skendo TV, na kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tafadhali tunakuomba usisite kubonyeza neno subscribe chini ya video hii ili kwa kwanza kupata habari zetu kwa wakati. Ase bana, kutokana na msanii Harmonize kujiondoa mwezi uliopita katika lebo ya WCB, kumekuwa na competition kubwa sana kati ya msanii Harmonize pamoja na msanii Diamond. Watu wengi, nazungumzia yani mashabiki, wameamua kumchukua Diamond pamoja na Harmonize na kutengeneza mgogoro mkubwa sana, lakini pengine bila kujua ni kwamba wanawapandisha kimuziki na wasanii hao wanaweza wakawa wasanii wakubwa katika ulimwengu huu kwa miaka ya baadaye, kutokana kwamba msanii anapoongelewa katika mitandao ya kijamii ndivyo nyota yake inavyozidi kung'aa, lakini msanii anapokuwa aongelewi yani nyota yake inazidi kufifia mdogo mdogo. Tarehe 10 Oktoba mwaka 2019, Konde Boy aliamua kufungua rasmi lebo yake ya muziki, nazungumzia Konde Music Worldwide, ambapo tutashuhudia hivi karibuni wasanii wakubwa na wadogo wakitoka katika lebo hiyo na kukimbiza. Na watu wengi wanahisi kama Konde Music Worldwide ni lebo ambayo itakuwa kubwa sana, na WCB wasipokaa vizuri wanaweza wakapitwa kwa sababu Harmonize amejipanga sana. Lakini ni tarehe 10 mpaka tarehe 12 Oktoba tulimshuhudia Harmonize akiposti picha na msanii kutoka Nigeria, namzungumzia Yemi Alade, huku akimtambulisha manager wake mpya Jembe ni Jembe. So kitu kama hicho kionyesha pia Harmonize ni moja ya mafanikio ameyapiga na ni hatua nzuri sana, kwani yawezekana kuna project ambayo wapo nayo pamoja. Lakini tarehe 13 Oktoba mwaka 2019 tulimshuhudia msanii Harmonize kwa mara nyingine tena akiposti picha na msanii kutoka Nigeria, namzungumzia Wizkid ambaye ni msanii mkubwa sana, huku akiandika katika picha hiyo caption kwamba wiki ijayo atatoa ngoma mpya, kitu ambacho watu wengi hasa mashabiki wake waliamua kusubiria kwa hamu zaidi. Lakini tarehe 14 Oktoba mwaka 2019 msanii Harmonize aliamua kugairi na kuamua kuposti picha tena, akasema kwamba 2020 ngoma ndio atatoa mpya, kitu ambacho kiliwaumiza watu, japo pia bado anampenda mashabiki zake na akaamua kusubiria, yaani mpaka sasa hivi ngoma inasubiriwa. Lakini tarehe 16 Oktoba mwaka 2019 msanii Harmonize kupitia mitandao yake ya kijamii, yanazungumzia Facebook pamoja na Instagram, aliamua kupigiwa kura za, yani kuomba kura kupigiwa katika tuzo za MTV, na aliamua pia kukubali ombi la Rais John Pombe Magufuli, rais wa Tanzania kwa sasa, la kumtaka kugombea ubunge 2020 katika jimbo la Tandahimba, ambao ni jimbo lake, yani tuseme ni sehemu ambayo amezaliwa yeye. Lakini tarehe 17 Oktoba mwaka 2019 msanii Harmonize aliposti cover yake kwa mara ya kwanza ya wimbo wake mpya unaotarajiwa kutoka mwaka kesho, yani 2020, cover inayoitwa Uno, wimbo yani unaitwa Uno. Lakini tarehe 18 Oktoba mwaka 2019 tulishuhudia chombo cha habari kikubwa, nazungumzia yani Clouds Media, walipoamua kumposti Harmonize na kumwombea kura za MTV, yani tuzo za MTV kupitia kurasa zao za kijamii, yani Facebook pamoja na Instagram kwa mara ya kwanza. Lakini tarehe 19 Oktoba 2019 msanii Harmonize alitangaza uzinduzi wa Konde Boy Mgahawa utakaofanyika siku inayofuata, huku chakula kikitolewa bure, kitu ambacho sisi tuliona watu wengi walifurahi sana, huku mgahawa huo au uzinduzi huo ukitarajiwa kufanyika katika uwanja wa Karume jijini Dar es Salaam Ilala, ambapo watu wengi walitamani sana siku hiyo ifike mapema, hata walitegemea kwamba siku hiyo ingekuwa leo leo. Lakini tarehe 20 Oktoba mwaka 2019 kiukweli msanii Harmonize aliamua kuzindua Konde Boy Mgahawa na ulifanyika kwa asilimia 100%, lakini tukashuhudia vituo mbalimbali vya radio pamoja na TV zikirusha tukio zima hilo live.
kama Clouds Media, EFM, TBC, Channel 10 pamoja na media mbalimbali. Kwa jinsi tunavyoona huu mtiririko, tunaona ya kwamba msanii Harmonize ana support kubwa sana katika media. Msanii Harmonize ameamua kwenda katika media na kuomba support, lakini pia amesapotiwa bila kipingamizi chochote. So tutegemee kuwa Harmonize atatoa kitu kikubwa sana, na pia WCB nzima ni vizuri wakakaa chonjo kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye amejipanga vilivyo. So tukae pamoja tuone kitu gani kitatokea, lakini tutegemee vitu vikubwa sana kutoka hizo lebo mbili, kwa sababu kuna competition kubwa sana sasa hivi. Yani unapozungumzia Diamond unazungumzia WCB, lakini kwa unapozungumzia Harmonize unamzungumzia Konde Music Worldwide ambayo ni lebo inayokuja hivi karibuni. So karibu ndani ya Skendo TV, na kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, tafadhali tuna
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.